E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje? Of course ni siku nyingine tena ambayo tunakuwa tunapeana zile news bana, habari za kiburudani zaidi ambazo zimepewa nafasi kubwa na kuweza ku break up kwenye mitandao ya kijamii. Leo tunavuka nje ya mipaka ya Bongo, tunaita Unyamwezini ambako kumeibuka kuna story nyingi kinoma noma. Iyo bana, kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea ku happen nje ya mipaka ya Bongo. Leo tunaanguka moja kwa moja Nigeria, ambapo tunakutana na superstar icon anaitwa Burna Boy. Yo bana ameibuka kwenye mitandao ya kijamii na sintofahamu, au so? Sasa Burna Boy of course anataja kulala na mwanamke ambaye alimwahidi tampa Lamborghini bana, lakini hajampa. Sasa mwanamke ameamua kufunguka kupitia mitandao ya kijamii akidai kwamba alilala na Burna Boy lakini hakuweza kupewa ile Lamborghini ambayo aliweza kuahidiwa. Of course ni mrembo kutoka Nigeria anaitwa Sofia bana, amedai kuwa alilala na mtu mzima Burna Boy lakini hakutimiziwa ile ahadi ambayo alipewa kwamba atapewa gari aina ya Lamborghini. Malalamiko hayo yamezua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii huku mashabiki wakiwa wanasubiria majibu kutoka kwa mchizi bana Burna Boy. Huenda atatoa tamko lipi juu ya madai hayo? Akichilia mbali ishu ya mlembo bana, kuna mlembo anaitwa Chilo Baila. Of course naye ametajwa kuwa mpenzi wa Burna Boy na amemwunfollow mwimbaji huyo katika ukurasa wake wa Instagram. So bana, ni issue ambazo ni za moto sana kupitia IG, kupitia mitandao ya kijamii zikimtaja Burna Boy. Of course ni ahadi za uongo ambazo amekuwa akizi.
So the next time we hung out, I went home with him and all of that.
And sikiliza sauti ya mbidada alipokuwa akizungumza, nitakuja kuongea West.
We already talking.
So ni issue ambazo zimezidi kusumbua sana kwenye social media kuhusiana na vitu tofauti ambavyo vimekuwa vikihappen. Burna Boy,
That Thursday, which he didn't come to Lagos, he didn't say anything. I just blocked him. But that's the day I even paid for my car. I blocked him. Now, fast forward to like, okay, he now came back to Lagos after I paid for my car. Obviously, Ama is seeing money, right?
sikiliza comment chache juu ya issue ambazo zimeweza kukaa.
So me, I'm like, I'm angry because he's your boyfriend.
Naambia sisi kulala na mtu ni kitu cha kupewa gari.
I don't want a situation where when I said brother is ready to give me my money for my car that he promised me and all of that.
Kwambia yani bana alivyo mhudhuriaji mzuri wa vikao na mpaka anauliza na maswali ili apate uelewa vizuri.
And I'm thinking about it, like, Ama knew about this the whole time. You're seeing money. Money is a brother's best friend.
Muda atajwa mezani aje akupe gari.
If Manny had spoken to Ama, if Ama had told Pressure, like, no, it was me.
Hivi ni nani akupe ndinga wewe? Hizo ni komenti chache za wabongo wakitoa komenti zao juu ya issue ya Burna Boy. Bana
That doesn't mean he didn't come to Lagos. He didn't.
huyu anakwambia komenti ya huyu, lakini huyu anakwambia kwamba Diamond Platnumz will be proud of you Burna Boy. Anakwambia ha, mwambie mwenzake kanyimwa kodi huku. Burna Boy, Elon Musk na Diamond Platnumz kuanzia leo ndio wenyekiti wa vikao chetu. Anakwambia kwenye kikao kijacho makatibu ni Burna Boy na Diamond Platnumz. Anakwambia wanawake wa bana, kumbe bana katibu wa Masimba Dangote. Nakwambia ndio maana tunaambiwa wanawake tuna njaa sana, tafuta zako kwanza na wewe ununue yako bana. Blaza Hood is proud for you, tunahudhuria sana vikao. Nakwambia wanawake tujifunze kutafuta hela zetu. Nakwambia sasa imagine Mondi, Burna Boy, Elon Musk na utajiri wao wote hawatoi shiti. Afu kama wewe hapo hata pikipiki huna, ila sasa nakwambia zile Lamborghini zina cost billions upewe kisa umempa tunda. Kwani before wewe ulikuwa apewi? Kuda wait for art bana, uwezi ukapewa vitu kama hivyo. Ni Burna Boy ameendelea kuzua gumzo kwenye mitandao ya kijamii bana, mara baada ya kuweza kumwahidi mwanamke tampa Lamborghini mara baada ya kuweza kulala naye, na imekuwa tofauti sana na mashabiki wanaunganisha matukio. Mimi naitwa Chris JR, mtazamo wako ni upi juu ya issue kwake Burna Boy? Je, tunamsupport na je anahudhuria vikao kama wanaume? See you next time for the next info.